Kubwa sana, una vita kubwa sana. Una maadui wanakusumbua. Unakumbuka kuna ndoto uliota?
Ndiyo baba, nakumbuka.
Ile ndio ilikuwa tatizo. Tatizo lilianzia pale kwa ile ndoto. Mama mkwe wako ni mchawi, ni mchawi mkubwa sana. Ndio anataka hicho kiumbe cha tumboni, ndio anataka huyo mtoto amtoe kama kufikia wakati wake wa kuzaliwa.
Mama mkwe wangu mimi ni mchawi.
Lengo lao kubwa sana nini?
Mchawi ni mtu mbaya sana. Mchawi ni mtu asopenda maendeleo. Lengo lao wanataka kufanya sherehe kubwa sana ya kichawi, wanataka kufanya sherehe kubwa sana ya kichawi. Wanataka kumkabidhi yule mtoto kuwa ni chifu wa wachawi wote. Hapo ndipo tofurahi.
Anachokitaka kwangu ni kitu gani eh? Kwani mi kosa langu nini? Na mwanangu kawakosea nini mpaka anifanyia yote? Lakini jamani,
Wanafanya makusudi na yote iliyotakiwa hapo, yule binti apate damu ya hiyo kiumbe, na anatakiwa kuitoa hiyo mimba kabla kuzaliwa, na lazima apate damu inashabiana nayo, damu ambayo iko kwenye ukoo nao. Hakuna damu nyingine yoyote zaidi ya damu ya mtoto wako. Kwa wataitoa hiyo mimba kabla wakati wake wa kuzaliwa bado. Tena wataitoa hiyo mimba kipindi itapofika miezi 8, wakati mzazi mwanadamu yeyote hawezi kujifungua kwa wakati huo. Hakuna mimba inayotoka kwa wakati wa miezi 8, miezi 7 na miezi 9, lakini wao wenyewe wanaiweza kuitoa hiyo mimba kwa miezi 8 kwa kutumia uchawi wao. Mama, una mimba tata, una mimba tata, amebeba mimba tata, mimba ambayo wewe unaitaka, wachawi wanaitaka. Asipokupambana na wachawi hao, mimba yako itakuwa ngumu sana. Unaweza ukamkosa mtoto wako au wewe mwenyewe kupotea kabisa. Vita dhidi ya wachawi ni ngumu, ni ngumu sana. Sawa, naomba nisafiri, wakati wa swala ushafika sasa. Taka niwahi ujinini huko nyumbani nikaswali kwanza, sawa?
Sawa.